Anayekutawala ndio anafanya uone unatumikishwa, lakini kutawaliwa sio. Hata Mungu anatutawala, tupo chini ya utawala wa Mungu. Ndio maana mwanaume anatakiwa akupende, kwa sababu asipokupenda na akakutawala lazima itakuwa ni kama utumwa, lakini akikupenda utawala wake unakuwa ni utawala salama sana. In fact hakuna mwanadamu ambaye hana utawala. Ukikutana na mwanadamu ambaye hana utawala wowote anaouogopa au unayomtawala, nao pia ni mwanadamu hatari sana. Everybody should have an authority over him. Everybody. Him or her. Lazima kuwe na authority ambayo angalau anaiogopa. Kama sio Mungu basi kuwe na mamlaka ambayo anaiogopa. Kwa kila mwanadamu anatakiwa kuwa na mtawala fulani. Utawala sio tatizo. Tatizo ni anayekutawala anakuprotect kiasi gani, ndio shida. Ndio maana wengi wanaona kama kutawaliwa ni utumwa, lakini ukweli ni kwamba sio utumwa. Tatizo ni watu wanaotawala wanakuwa ni watu ambao wanawaumiza wale wanaowatawala. Kwa hiyo nadharia ya kwamba utawala ni utumwa sio sahihi. Ukweli ni kwamba hata hao wanaume wanakuwa na mamlaka zinazowatawala.